Fanya hawa jamaa wananifanyia vurugu sana isee.
Pole.
Kwa sababu kwanza wao wenyewe wanatambua kwamba Azam FC kwa namna ambavyo tuko na kikosi kikochukua bora, ingawa jamii tunaenda kuchukua.
Wamekufanya nini hebu sema?
Hawa wananifanyia vurugu, kila mshabiki anataka kama anataka kunibia, anakuwa maki. Yaani kama anataka kunibia hawa.
Mashabiki wa Yanga waambie.
Mashabiki wa Yanga kama anataka kunibia kabisa hawa. Ndio.
Waambie.
Na naomba niwaambie kwamba Azam FC msimu huu tumekuwa bora zaidi kwa sababu tumesajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Nakwambia Young Africans ilikuwa ni ya msimu uliopita. Kumbuka wachezaji wake muhimu, watu wake muhimu ambao wameifanya Yanga ifike ilipofikia hawapo. Tunazungumzia kuanzia kocha, kocha msaidizi, tunapata wachezaji muhimu, yani Kitomo Bangala, Faisal Salum Feitoto, Fiston Kalala Mayele, Shabani Juma ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na best quality ambao wamefikisha pale Yanga.
Ndio. Anakusikia?
Kwa hiyo Azam FC ndio tuko bora zaidi. Wao wamesajili wachezaji wa kucheza nini amapiano.
Amapiano.
Yaani nyie msimu huu mtajifunza kucheza amapiano basi.
Alafu uzuri umeniitia huyu mtu.
Kaja.
Huyu mtu nilikutana naye kwenye fainali ya Azam Federation. Tumekaa naye jukwaa kwenye jukwaa tukacheza ngoma pale. Nikamwambia siku leo na kudunda na kurudisha Dar es Salaam kaendelea kutengeneza madishi. Mwisho wa siku huyu bwana kaniahidi huyu. Akasema kwamba huyu bwana akaniahidi, huyu akaniahidi huyu. Na hiyo clip ipo. Tena mniitia fande kabisa huko. Na hiyo clip ipo.
Hapana.
Akasema kwamba kama nitamdunda ataenda kutengeneza madishi Dar es Salaam, ananikabidhi 100,000. Baada ya ule mpira kuisha, huyu jamaa alichoropoka kama nguchiro, usimuona tena.
Bwana hela yake kwa
Kama nilivyokuambia hawa jamaa kwanza wamenizunguka wanataka kanibia. Naombeni muwe walinzi wangu.
walinzi wapo.
Wamenizunguka wanataka unibia. Huyu naye anaanza kuleta ahadi za pesa. Sijai kutoa ahadi za pesa mimi.
Sasa ngoja mimi nikwambie.
Ndio.
Kabla hujaja hapa aliweka ahadi.
Yes.
Hebu mwambie ile ahadi yako.
Bwana, kwanza huyu anaonekana akili kama mbili nati zimelegea.
Mweka ahadi gani?
Kwanza ngoja nimchangamsha na ubongo, alafu nampa ahadi. Namchangamsha na ubongo kwanza.
Unamuua?
Naua, naua, naua. Sasa sikiliza, nimemwona ametaja wachezaji wawili hapa.
Ndio.
Nisikize bwana, usikimbie.
Ngoja, kamtaja Faisali na Bangala. Sasa mimi siku ya leo nimekuja kumpa kazi Faisali. Na mdunda huyu kwamba Faisali nampa aenda katengeneze juisi kule au aendelee kuuza juisi, alafu huyo Bangala siku mbili hizi mseme mkamkuta yupo kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi kule. Na mimi namhakikishia huyu hapa. Faisali nimemwahidi shilingi ngapi? Akinifunga Bwana sikiliza na kuahidi.
Mwambie asikie sasa hivi.
Ahadi hii hapa.
Naomba utoe ahadi yako ndio.
Tena wewe ndo utamchukulia hela Faisali.
Naanza kutafuta.
Bwana, nikiwa kama rais wa hewa wote Tanzania, nimesimama na huyu shabiki wa Simba, lakini huyu shabiki wa watoto wa Mudi.
Ndio. Wa Azam bwana.
Na nimekwambia shabiki wa Azamu ni shabiki wa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi, no, Azamu hawana mashabiki. Huyu unapomwona.
Huyu shabiki wa Azam.
Kwanza naomba unitake radhi.
Sasa ngoja.
Kama utahitaji nisikize mzee wa Utopolo. Kama utahitaji kuendelea kuongea na mimi naomba unitake radhi.
Sasa ngoja.
Azam FC tuna mashabiki wetu ambao tuko pale.
Haya. Ngoja.
Mtake radhi.
Sisi hatuhusiani. Naomba unitake radhi, naomba ukiri hilo.
Mtake radhi.
Sasa ngoja.
Naomba kwanza ukiri tuendelee.
Ngoja. Ngoja. Namaliza. Wewe mwenyewe hujanipa 100,000 yangu ulinikimbia kama nguchiro hapa. Sasa sikiliza. Mimi nakuahidi. Ngoja.
Mwahidi.
Sasa nakwenda kiushabiki. Nikiwa nimesimama hapa na shabiki wa Azamu ambaye mbele anaonekana Azamu, nyuma Simba. Sasa sikiliza.
No. Sikia, mimi upande naonekana bosi, upande naonekana mchezaji.
Akinifunga ngoja ngoja.
Unapoanza kusema mambo hayaeleweki na kushangaa.
Basi bosi wa juisi. Sasa okay, sikiliza. Sasa sikiliza. Yule mchezaji wetu mlomchukua Faisal Salum Feitoto. Sana cheza siku ya leo.
Yule mchezaji mkubwa hana haja ya kuchezea utopolo. Yaani yeye ashabikia utopolo. Utopolo.
Unajua ngoja.
Timu yako ni timu ya nini?
Mtoto ngoja.
Ni timu ya kukata mauno kati timu ya mpira. Timu yako ni ya kukata mauno, timu ya mpira.
Ngoja. Msimu uliopita mlisema timu ya kucheza miuno na tukawachezesha miuno mkacheza wenyewe.
Naomba uniambie, unionyeshe uwanja.
Walocheza miuno nani?
Naomba unionyeshe uwanja.
Ngoja, msimu
Kama timu yako ni timu ya mpira, naomba unionyeshe uwanja.
uwanja. Uwanja upo pale nani pale?
Wapi?
Ndio kaunda utaukuta.
Wapi?
Bwana Mtopolo. Tutatafuta baadaye.
Okay.
Sasa tena haja mchukulia Faisali.
Ugomvi wenu uishi. Atakuja mimi shahidi.
Sikiliza.
Shahidi mimi atakuja.